Bwana Bumbuli, adhabu hii unaipokeaje? Hassan Bumbuli, tuko na wewe katika line hivi sasa.
Nyundo imeshuka. Of course tulitarajia kwamba itakuwa hivyo. Lakini baada ya kuwa tumepokea, tutajadili pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga kujua namna gani, lakini kiufupi hatujaridhika na hukumu walivyoitoa kama ile tu ya mwanzoni ilivyokuwa imetoka, hatukuridhika na tutakata rufaa kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa. Na tutawasilisha hiyo rufaa yetu nadhani leo tu baada ya muda sio mrefu.
Lakini ulichelewa kulipa, nimeona risiti hapa umelipa tarehe 22, wakati adhabu hii umepigwa muda mrefu, imekuwaje?
Adhabu actually awali baada ya kuwa wametoa ile hukumu ya mwanzo, mimi niliomba kukata rufaa. Ili uweze kukata rufaa, maana yake unatakiwa upate proceedings ambazo zitakuonyesha wale wametumia ground gani kuchukua maamuzi na vifungu gani vimetumika, kwa sababu huwezi tu kukata rufaa kwa ile nani, kwa sababu kamati walinitia hatiani wakatoa hukumu yao na wakasema rufaa iko wazi. Kwa hiyo mimi nikataka haki yangu ya kukata rufaa. Kwa hiyo hawakujibu, hawakutueleza kwamba tuko nje ya muda, na hukumu ile haikuonyesha kwamba inatakiwa nilipe ndani ya muda gani au kwa kipindi gani. Kwa hiyo baada ya hii sasa hivi tukaona kwamba labda kuna nongwa fulani, uongozi ukasema basi tulipe ili tuachane na haya mambo, tuendelee kujenga timu yetu. Kwa hiyo tukawa tumelipa, lakini kwa sababu lilikuwa limeonekana limepangwa na ndivyo linavyotakiwa kuwa, basi wametoa hukumu hii, viongozi tutakaa tutajadili, tutaliweka sawa, lakini pia tutakata rufaa, ndo kitu ambacho na kitu mbele yake.
Lakini Hassan, unasema kwamba uliomba kukata rufaa na mwisho wa siku haukujibiwa. Lakini tuliona pia kuna taarifa uliitwa kwa mara nyingine tena na haukuhudhuria katika kikao hicho. Kipi ambacho kilitokea?
Wewe unaongea vitu ambavyo huna uhakika navyo. Unaongea kitu ambacho huna uhakika nacho.
Nakumbuka tulikupigia simu
Kwa sababu nimeenda kwenye kamati Jumamosi. Wewe unaongea kitu ambacho huna uhakika nacho. Nilienda kwenye kamati Jumamosi.
Hassan, tulikupigia simu na ukasema kwamba umepata taarifa ya kuitwa ukiwa njiani kurejea Dar es Salaam. Kwa hiyo utahudhuria katika hicho kikao ambacho tayari kilishaitwa.
Wewe ulikuwa huelewi, ulitakuwa uelewe vizuri mustakabali mzima kwamba mimi niliitwa Jumamosi tarehe 23. Wito nimepewa siku ambayo mimi nilikuwa niko safari. Lakini Jumamosi nilihudhuria kwenye kamati. Na nikaeleza kwamba nimekwisha lipa.
Na ukaiambia kamati kwamba ushalipa.
Nikaiambia kamati, lakini kwa kuna vitu vinaendelea chini chini.
Na wao kamati wakasemaje baada ya kuambia jamani mimi nimeshalipa ili hii milioni 5?
Ndio pia labda kuna mambo mengine ambayo sisi of course kama klabu tuliyatarajia kwamba yatakuja. Unaona kwamba kuna kitu ambacho kishapangwa. Kwa hiyo hata kama ungefanya nini, kulikuwa kuna kitu kishapangwa.
Bumbuli, ulivyolipa hiyo pesa ulienda TFF kwa ajili ya kuchukua risiti au ulilipa tu benki na kubaki na risiti zako?
Sema ukilipa unawapelekea, wanayo risiti.
Na wewe risiti ya TFF unayo?
Risiti ya TFF kwamba kunipa, walikuwa walisema watanipatia.
Lakini hawajakupa.
Hawajanipatia. Nadhani baada ya leo tutaenda kupeleka, tutachukua na hivyo vitu vingine.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi inaonekana wewe umelipa benki ila TFF hela haijafikia.
Wanayo mpaka risiti, pay slip wanayo yani. Kwani mimi ushahidi wangu wa kulipa si ni pay slip, alafu nakuletea wewe pay slip hii hapa. Sasa wewe ndio utakuwa risiti.
Kwa hiyo inaonekana kama TFF
Kwa kuwa walikuwa hawaitishi risiti, tutafuatilia risiti na mambo mengine.
Kwa hiyo inaonekana TFF walikuwa nakutafuta na wewe umeingia mtegoni.
Mimi sijui hilo.
Kwa sababu ndio unachokisema, kwa maana kwamba kuna jambo jingine, kwa sababu kama unasema hii ya kulipa umelipa, japo umelipa kwa kuchelewa, lakini unasema kuna jambo jingine. Sasa lipi jambo jingine hilo, Bumbuli?
Ishie tu hapo Maulidi Kitenge kwamba okay, nimepigwa adhabu na tumeipokea, lakini hatujaridhika, tutakata rufaa.
Haya bwana Hassan Bumbuli hajaridhika na atakata rufaa. Nimeona pia ujumbe wako Jesse John unasema uamuzi wa TFF juu ya Robert Munisi aliondolewa na kamati ya uchaguzi ya Korefa akiwania wenyekiti na Hassan Hassano alibaki kuwa mgombea peke yake. Sasa karudi Munisi. Bado swala la Kidifa, chama cha soka Kisarawe chini ya Jesse John, ambapo Korefa kamati ya uchaguzi ilifuta uchaguzi wao kwa madai haukufuata taratibu za Kidifa na Kidifa ilikata rufaa kamati ya uchaguzi TFF. Bado swala hilo lipo jikoni.
Unajua Maulidi, taasisi kama taasisi pale ambapo inatunga sheria na kanuni za kuweza kusimamiwa, inabidi sasa nao waweze kusimamia, kwa sababu nimepata nakala ile ya hukumu, inazungumzia hukumu moja kwa moja, lakini haijauzungumzia mwisho wa kulipwa kwa hiyo faini ambayo imetokana na ile hukumu iliyotolewa.
Yani yeye hakupewa deadline.
Yes, haipo, siioni hapa, lakini pia inazungumzia nafasi ya haki ya rufaa iko wazi, lakini huyu mtuhumiwa aliandika email kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, Hassan Bumbuli, lakini kilichotokea kwamba hawakumpa maelekezo ni njia gani afuate ili aweze
Huyo nani huyo? Watu walitaka email, watu walitaka email au watu walitaka milioni 5.
ni zote, kwa sababu unahukumiwa, lakini pia unayo haki ya kuweza kukata rufaa.
Lakini Yanga wao walichelewa vipi kuilipa kwa hii hela? Tuanzie hapo kwa sababu hii adhabu ilitolewa, hii adhabu ilitolewa na mwenzao mmoja pia, naye pia walitolewa kama wawili.
Waliandika barua. Yes, yeye alilipa.
Huyo mwenzao mmoja alilipa.
Yes, alilipa.
Sasa hao Yanga walichelewa vipi?
Walikuwa wanataka nakala, I mean, yani mwendelezo wa kile kikao jinsi kilivyo ili waweze kukata rufaa.
Kwamba ehe.
Lakini bahati mbaya hawakuweza kupata kwa wakati huo. Lakini walivyoona sasa haya mambo sasa na kuelekea pagumu, baada ya kutojibiwa barua yao ambao wao waliiandika tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka ya 2020, wakaona bora walipe.
Sasa lakini kulipa kwa kuchelewa. Unajua juzi bwana.
Ya, lakini
Kuna mambo yanakanganya sana kwa namna moja au nyingine. Of course na sisi tunazungumza amelipa kwa kuchelewa kwa sababu nadhani hiyo imetoka Septemba, si ndio? Yeye kaja kulipa January, si ndio?
yes.
Lakini ndio hivyo, swali la msingi litabaki walimwainishia ni lini mwisho wa kulipa?
Deadline ndio nilikuwa nimeuliza hiyo, amejibu
Deadline.
Hakuna katika hii nakala
hamna.
Sasa kama deadline haijaainishwa, unampa mtu loophole ya kujitetea kwamba when was the deadline?
ya hukumu, hakuna.
Na wakati mwingine kama ulipi ile, yani TFF hawa wanawaambia bodi ya ligi bwana, sasa tulikuwa tunazungumza bwana, kateni huko juu kwa juu tunawadai hao Yanga.
Lakini
Sasa hiyo sio Yanga, hiyo ni ya Bumbuli,
Yani unajua kuna
Hiyo ni Bumbuli.
sio ya Yanga.
Bumbuli alikuwa anajisemea mwenyewe.
Sasa Yanga anahusika na nini?
Sawa.
Yeye alikuwa anaisemea mwenyewe.
Anaisemea taasisi ya Yanga, lakini hukumu imetoka.
Lakini aliyesema nani?
Bumbuli ndio anaambia bwana, hiyo afisa wenu wa habari. Kwa hiyo na nyinyi kama mtamkata mtamkatia huko, lakini sisi tunakata huku juu kwa juu.
Haiwezekani, haviwezi vikaingiliana hivyo.
Ni Yanga kwa sababu hata barua ina katibu mkuu anakiri kupokea barua ya hukumu kutoka wapi?
Kutoka TFF.
TFF. Kwa hiyo ni yes.
Sasa kama ni Yanga, hiyo faini amepigwa Yanga, amepigwa Bumbuli.
Amepigwa Hassan Bumbuli
Kosi
Hassan Bumbuli, kwa
ambaye ni
imeelekeza.
sababu ni yeye ni msemaji wa Yanga, si ndio?
mwajiriwa wa klabu ya Yanga.
Ni msemaji wa klabu ya Yanga. Kwa kama yeye ni msemaji wa klabu ya Yanga, kuna nini cha ajabu hiyo barua kwenda kupitia kwenye klabu ya Yanga?
Na alikuwa anaisemea Yanga siku hiyo.
Kwa sababu si ndio mwajiri wa mwajiri.
Wao wangesema na TFF wangesema bwana, hii adhabu tumeipiga Yanga kutokana na msemaji wao kufanya hivi hivi na
Sasa utaifungiaje Yanga?
Maulidi, faini kapigwa Bumbuli.
hivi na hivi.
Yes.
Bumbuli ni msemaji wa Yanga.
Msemaji wa Yanga.
Sasa ni hivi, sawa, Bumbuli anatakiwa kulipa hii pesa, lakini kama Yanga watamsaidia sawa, kama atatoa mfukoni kwake ni sawa, lakini kitaasisi manake Bumbuli ni mfanyakazi wao.
Unawatenganishaje?
Yanga ibidi wakae na Bumbuli, bwana, umefanya hiki sawa, umefanya makosa, tunalipa. Kama tutakatana kwenye mishahara, tutafanya nini, iwe hivyo.
Sio TFF hawezi kuikata Yanga.
TFF wahusiki na TFF kwenye hela udhamini na nini
Lakini TFF wanazidaigi hizi vilabu Simba na Yanga na watu wako nini wanakata juu kwa juu kama ulivyoona Lipuli walivyofanyiwa.
wanazidai.
Ni makosa.
Sio Lipuli hapo.
Sasa ile ni
Lipuli sio lao nani wakaambia tulikuwa tunawadai nyinyi.
Ni makosa kwa sababu Maulidi, kuna kanuni gani ambayo Anwar umekaa kwenye hizi club?
Hela ya ubingwa. Wanafanyaga hivyo?
Kuna kanuni ambayo inasema kwamba mtu labda akidaiwa katika labda amepata zawadi ya ushindi, akatwe moja kwa moja katika zawadi yake ya ushindi.
Kanuni hiyo sijaiona.
Sasa hebu angalia Lipuli
Lipuli wamefanyiwa hivyo. Wamefanyiwa hivyo.
wanadai pesa 2018 19 ya
Ya eti
Lakini
msimu, anakwenda
wanaambiwa
okay, turudi hapo hapo.
kukatwa kwa ajili ya ada ya usajili.
Hivi vilabu navyo vimekuwa vigumu sana vikiwa vinadaiwa kulipa madeni. Ndatoa mfano mmoja kwa wachezaji.
Kwa hiyo unakata katika hela yao ya ubingwa.
Mfano mchezaji anaweza akawa anadai, akaenda Sputanza, akaenda wapi huyo, akaenda TFF, faili lipo, lipeni huyu mchezaji, hakuna. Kwa hiyo unafanyaje? Mwisho wa siku hela ya udhamini unapita nayo, ukipita nayo unamlipa mchezaji,
mimi bwana,
Bwana
unalipa madeni.
Ngoja Maulidi, kuna ngoja Maulidi,
Na hapo hapo
bwana sikiliza bwana.
kuna
Bwana sikilizeni bwana.
Maulidi, na hapo hapo hivi vilabu
kwenye
Nyinyi msituendeshe, nyinyi msiniendeshe,
mara nyingi vinaenda kuikopa na TFF au bodi ya ligi.
mimi swali langu moja Maulid.
nyinyi vijana wangu msiendeshe mbio. Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kikao. Swali mnataka kusemaje kwamba walikuwa sawa sawa kukata huo mzigo juu kwa juu kwa Lipuli au sio sawa?
Maulidi si sawa sawa. Kwa sababu gani?
Wewe una haya, wewe unasema sio sawa.
Unajua, ngoja Maulidi, kuna kitu kimoja kwenye hii issue ni maadili.
Lakini katika hii issue ya maadili, shirikisho la soka nchini Tanzania ilikiri katika barua yake kuna kiasi cha pesa pia kimebakia cha shilingi milioni 1.
Wanadaiwa. Ndio. Naikumbuka hiyo barua.
Umeona?
Naikumbuka mimi.
Sasa wewe unamsema huyu hana maadili.
Ile
Je, wewe umepokea pesa kutoka kwa wadhamini kwa ajili ya kulipa kwenye hii klabu?
Na
Umekata chako, yani imekuja msimu mwingine na hapo hapo unasema kwamba huyu mtu hana maadili.
Na hayo sio maadili.
Je, wewe kama shirikisho una maadili? Kwa nini umebakia na ile milioni 1?
Hapo hayo sio maadili au unasemaje bwana Anwar, wewe unasemaje?
Au ni maadili?
Maadili hayo?
Sio maadili.
Na wewe unasemaje bwana George, maadili hayo?
Mimi nina kitu kimoja cha kueleza.
Maadili sio maadili.
Nina kitu kimoja cha kueleza kwanza. Kwamba hivi kuna Anwar kazungumzia kwamba hivi vilabu vinakuwa ni sumbufu sana kwenye kulipa. Ni kweli. Kwa kama hiyo ni njia sahihi ya kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata stahiki zao, that's well and good, mimi nitaiunga mkono.
Ndio. Aha.
Point yangu mimi sio kwenye kukata hiyo pesa. Nitabaki pale kwamba wewe umempiga huyu nyundo kwa sababu kakumbushia deni. Whether ilikuwa kimaadili, kutoka kimaadili, kwa kuvujisha zile barua za kitaasisi, kuweka wazi, sawa, anaweza kama amekosea hapo. My point ni kwamba ile milioni mbona muizungumzii? Mnailipa au mnailipa vipi?
Hiyo milioni.
Yaani mimi ndio point yangu.
Labda imeshalipwa.
Sasa watu kama imeshalipwa sasa.
Ungeizungumza,
No, kwa sababu mzigo ulifika na wakakiri kwamba mzigo huu umekatwa.
Mimi
Umekatwa.
Lakini kumebaki milioni 1.
Wanasema wao wanachokidai tu ni milioni 1, sio ingine tu sasa.
Moja.
Unajua Maulidi, kilichonisikitisha mimi ni kitu kimoja.
Maadili yako wapi sasa?
Aha.
Hicho ndio ambacho kimenisikitisha sana. Lipuli wamedai hela yao yote. Si ndio? Yale maelezo waliyoyatoa TFF baada ya Lipuli kukumbushia deni yalipaswa kuwa maelezo ya awali kabla Lipuli hawajadai. Sijui umenielewa? Kama bwana wewe kweli kuna hiki kiasi umeshinda, lakini kuna hiki kiasi tumeshakata kwa sababu hii. Kwa kiasi unachodai ni kabla Lipuli hawajahoji. Unajua wakija kuhoji afu unakuja kutoa maelezo ni ngumu sana mtu kukuelewa.
Na hapo hapo Maulidi.
Na wao hawakufurahishwa na ile barua kusambaa ile ambayo
Twende kwenye
Na hiyo ndio shida hiyo.
kama ilikuwa inawaumbua ile. Hiyo ndio shida ambayo ndio imemfanya hata huyu katibu mkuu huyu kwenda kupigwa nyundo.
Alafu kitu kupigwa
Zile ni nyaraka za kiofisi, hazitakiwi hata hapa ofisini kuna nyaraka.
Of course sawa. Ni kweli.
Wewe ukitoa nyaraka ofisini hapo ukaipeleka sehemu nyingine ni kosa.
Kwa hapo sawa.
Lakini bwana
Ni sahihi, lakini
Ni kosa.
Anwari,
hawa wanaopigania maadili, ile milioni 1 imekuwaje?
maadili kunywa 7 Up.